Marahaba. Umeamka salama?
Salama, sijui wewe.
Mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Lisa, mimi naenda kazini. Sawa. Kamfungulie. Kamfungulie. Nenda kamfungulie.
Oh, Lisa.
Dada huyo.
Habari za hapa?
Salama, shikamoo dada.
Marhaba mzima.
Mzima, pole na safari.
Asante za hapa.
Nzuri, karibu dada.
Asante, mnaendeleaje?
Hatujambo.
Wow. Wow.
Wow.
Oh, mama.
Wow. Shalom, shalom mke wangu.
Shalom mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za huko nyumbani kutokako?
Nzuri, za hapa hajambo kabisa.
Mama mzima. Lisa, peleka begi ndani alafu rudi, sawa? Haya. Mke wangu, umekuja wakati mwafaka.
Ndio mume wangu.
Kweli nilikuwa nataka nielekee kazini kwa sababu niliambiwa unakuja, sikujua kama utafika asubuhi. Kwa hiyo nilitaka nikimbie kidogo ofisini saa 8 niombe ruhusa nije kukupokea.
Ndio.
Lakini cha ajabu umekuja mapema kabisa.
Gari imewahi kufika sana.
Okay, basi twende ndani tukapumzike. Siendi kazini.
Sawa.
Okay. Lisa, dada yako umemuona? Nilikuwa naenda kazini lakini nimegairisha. Sawa? Sasa wewe fanya usafi kisha uandae chakula. Chakula kikiiva utatuamsha ndani, sawa?
Uko wapi? Nisikilize. Kama uko nyumbani naomba uje getini mara moja, nina shida ya muhimu. Fanya fasta, njoo getini sasa hivi. Sasa hivi njoo getini. Siwezi. Siwezi kukubali. Afadhali shoga yangu umekuja vipi?
Safi mzima.
Mzima, kuna kitu kimenikaa hapa.
Kitu gani hicho?
Shoga yangu kuhusu mke wa bosi.
Kwani karudi?
Amerudi, ninavyokuambia amerudi na sasa hivi wapo ndani. Upo? Shoga, ninaumia, ninajikuta na vurugwa, kichwa kinafanya kuniuma. Kwa sababu gani? Mimi yule bosi kwanza namtaka. Halafu nimeshatumia nguvu zangu za kichawi, nimeshindwa. Yaani kila nilichokifanya nimeshindwa. Sasa hapa kilichobaki nitumie nguvu za mwili na akili.
Kabisa.
Najua siri yako, siri yangu, langu lako.
Kabisa.
Najua huwezi kunisaliti kwenye jambo lolote.
Siwezi shoga yangu.
Mimi siwezi kumwacha bosi kihivi hivi. Nisikilize sasa. Hamna mtu yote unayemjua, yani likaka libabe fulani hivi ambalo linaweza yaani unajua najua unanielewa. Kuna yani jicho na sura sura ngumu, yani likatili fulani hivi. Inawezekana?
He, shoga yangu, hilo limeisha.
Eh?
Mimi kuna mtu namjua.
Wewe.
Tena, yani ni anapala hivi kama Osama. Yaani hata sasa hivi nataka nakuletea.
Shoga yangu, yani hapo utakuwa umeniokoa. Naomba kalilete hata sasa hivi niongee nalo.
Sawa, usijali.
Basi poa, wewe ukija utanipigia simu, sawa?
Poa baadaye. Haya poa.
Haya.
Mume wangu.
Ndio.
Kazi yangu utakuwa umenimisi kweli. Acha mimi leo niwahi kazi.
Hivi wiki 3 zimepita eh?
Wiki tatu. Nimekula likizo haswa.
Basi sawa. Mimi hata nikifika saa 4, saa 3 sawa. Ila tuondoke wote.
Si ushazoea kuchelewa wewe. Unafikiri mimi sikujui?
Ah, ngoja kwanza. Mwite Lisa.
Lisa. Lisa.
Lisa.
Abe.
Ah, Lisa. Sisi tunaenda kazini. Kama kawaida. Punguza uoga kwa sababu mwenyewe ulikataa nisikuletee kijana pale getini. Si ndio hivyo mama? Sisi tunaenda kazini, kama kutakuwa na tatizo tupigie simu.
Sawa.
Haya baadaye dada.
Ah, dada, kazi njema.
Haya.
Haya. Subiri, nitaonyesha show. Hivyo hivyo. Sabrina, huyo mtu mpaka sasa hivi hatokei tu jamani.
Besho yangu. Mimi kaniambia anakuja, yani cha msingi tumsubiri, yani vuta subira shoga yangu anakuja sasa hivi yani. Yaani wewe usijali mwaya, yani ndio hivyo, wewe msubiri sasa hivi.
Unajua tumeganda hapa muda mrefu. Halafu kama unavyojua mimi kule nyumbani mwenyewe mazingira yenyewe nafanya kutoroka toroka na jiba.
Wewe vuta subira sasa hivi atafika.
Sabrina, tatizo anatuweka mimi bosi akinikuta mazingira kama hayo nafikiri atanielewaje rafiki yangu?
Vipi? Mbona unaangalia kichumba sana?
Safi. Kaka, nisi Sabrina kishakueleza kila kitu. Mimi nataka unifanyie kazi yangu. Nataka umteke mke wa bosi. Na hiyo kazi utakayoifanya nitakupa milioni 10. Maana mimi najua bosi wangu anapoweka pesa zake. Kwa hiyo naomba nifanyie kazi yangu na nitakulipa pesa yako milioni 10.
Okay, haina shida, mimi nipo kwa ajili ya kazi. Kama pesa ipo hakika haina neno.
Pesa ni uhakika kaka, hiyo haina shida.
Haina noma, mimi kazi nafanya, au sio?
Poa.
Ready.
Shongo pale uhakika. Pale nimekubali.
Kabisa.
Umemjulia wapi yule mtu Sabrina wewe?
Wewe acha tu.
Wewe kiboko. Wewe.